Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Tumekwambia kwamba Firdaus TV wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi kwa kipindi hiki ambacho endelea kuitizama Firdaus TV. Basi tambua kwamba utakuwa unaipata vipindi vya Jifunze Dawa pale ulipo. Wala alhamdulillah, hapa mbele yangu namna unavyoona, huu ni mti ambao unaitwa mkomamanga. Mkomamanga una faida nyingi sana, kuanzia katika matunda yake, majani yake mpaka mizizi. Nakupa faida chache tu, ziandike faida za mti wa mkomamanga. Hizi ni faida za mti wa mkomamanga. Faida za mti wa mkomamanga tukianzia katika mizizi. Kwa wale wakina dada, wakina mama ambao periodi zao, yani siku zao wanapokuwa katika siku, ima damu zinatoka ni nyingi au hawapati siku zake. Unamkuta mtu ana mwaka mzima, ana miezi mitatu minne pasina kupata breed, yani siku zake. Kwa hiyo akipata breed anapata maumivu makali, basi akaitafuta mizizi ya mkomamanga aichemshe, anywe asubuhi na jioni. Habari za chango zitaisha. Waliokuwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, maradhi ya presha, maradhi ya kiuno, maradhi ya mgongo, maradhi ya moyo, maradhi ya kifua, maradhi ya mapafu, maradhi ya figo, haya maradhi yote, sihru za mwili, vifungo na vya kichawi ambavyo viko ndani ya mwili. Ukichukua mizizi ya mkomamanga ukaichemsha, ukapata ile, ukaichuja, ukawa unakunywa asubuhi na jioni, inasaidia. Lakini matunda haya ya mkomamanga inapendeza sana ukiwa unayala, yanaleta vitamin katika mwili, yanaleta amna appetite ya kuweza kula. Ukichukua majani haya ya mkomamanga ukiyasaga, baada ya kuyasaga ukapata unga wake, ukachanganya na uti unaitwa na unga unaitwa alititi, ukawa unamfukiza mgonjwa aliyokuwa na maradhi ya mashaitani, maradhi ya majini, mashaitani yanaondoka kwa haraka sana. Hii ni dawa tunakufundisha na wala usisahau. Kwa hiyo ndugu zangu, mkomamanga una faida nyingi sana. Chukua faida za mkomamanga kuanzia katika matunda, kuanzia katika mizizi. Ala kuli hali, hizi ni miongoni mwa faida za mkomamanga. Lakini wale ambao wanalalamika nguvu za kiume, ile kuwa tuljimai, tafuta mizizi ya mkomamanga, changanya na karafuu, changanya na vitunguu saumu, changanya na tangawizi, kachemshe, alafu unywe upate habari yake. Ukikamata matunda haya ya mkomamanga, kwa wale ambao wanalalamika hawapati ile spams, yani uteute hautoki, ukikamata matunda haya ukachanganya na tende, ukasaga juisi ukawa unakunywa, yanaleta uloto uloto, yanazalisha manii, yani spams kwa wingi, upate hamu ya tendo la ndoa, yatumia haya matunda ya mkomamanga. Lakini kwa wale watoto waliochelewa kutembea, tafuta mizizi ya mkomamanga, baada ya kuitafuta isage upate unga wake, weka katika mafuta ya nazi. Ukichukua unga wa mizizi ya mkomamanga ukachanganya na mafuta ya nazi, ukawa unampaka mtoto aliyochelewa kutembea, aliyochelewa kuongea, au mtoto udenda unamtoka, mafuta ya mnazi ukachanganya na unga wa mizizi ya mkomamanga ukawa unampaka, kwa idhini yake Allah, hii hali itaondoka. Lakini unalalamika habari za chuma ulete, habari za chuma ulete, pesa inaondoka. Ukikamata mizizi ya mkomamanga ukawa unatia ima katika wallet au unatia katika sehemu za pesa, chuma ulete haitokuwepo. Ukawa unatembea nao mzizi wa mkomamanga, ni bakora kubwa sana. Na pahala kama ulikuwa hujui siri nakupa, pahala ulipopandwa mti wa mkomamanga, mchawi akanyagi. Hiyo ni siri nakupa. Katika miti mitukufu, mti wa mkomamanga, mti wa zaituni, mti wa mvuji, mti wa mkunazi. Hii ni miti iliyokuwa na baraka, na hii ni miti ambayo inapatikana peponi. Yani peponi matunda yako haya. Kwa hiyo wallahi, ukikuta pahala umekuwa mkomamanga, usiupite. Katika tunda ambalo liko na thamani sana ni tunda la mkomamanga. Hiki ni kipindi maalum inshallah Firdaus TV inakuletea faida ya mkomamanga, majani mpaka mizizi. Chukua inshallah, itakusaidia, utaifanyia kazi. Nambari zangu za simu ni hizo hizo 0689 3601 48.
Nitafuta kuna pahala hujapaelewa, insha Allah nitakuelekeza. Hizi ndizo faida za mti wa mkomamanga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.